Kufadhaika na kuhuzunika imekuwa ni sehemu ya maisha yetu kama Wakristo. Tunafadhaika muda mwingi sana, tunafadhaika, tunakutana na disappointment nyingi sana, watoto, kazini, shuleni, familia, malengo yetu kutokutimia. But the question is, ni sahihi kwa Mkristo kuhuzunika? Je, ni dhambi kwa Mkristo kuhuzunika au kufadhaika? Kufikia pale niliposoma, sijasoma Biblia nzima, I can say ni sahihi. But si sahihi kumnung'unikia Mungu. Ila ni sahihi kuhuzunika kama pale ambapo jambo limetokea. Lakini usiruhusu huzuni yako ikafika hatua ya kumnung'unikia Mungu. Okay. Sijui kama mtu amenielewa. Na kuhuzunika ni kufanyaje? Ni kuhisi umevunjika moyo kwa ajili ya jambo fulani. Labda kuna jambo ambalo uliweka malengo yako yawe hivi, lakini hayajatimia vile ambavyo ulitaka kuwa. Kwa hiyo moyo wako umevunjika kwa sababu haujafikia malengo yako, unajua? Au labda malengo yako yalikuwa ni yale yale ambayo unataka Mungu awe, lakini kwa namna fulani una uoga ndani yako, kwa namna fulani unaogopa, au kwa namna fulani unajua moyo hauna amani ya hilo jambo. Huko ndiko kuhuzunika. Lakini kunung'unika ni kujihesabia haki juu ya jambo fulani kwamba ni bora ningekuwa kule kuliko hapa. Kwa kusema kwamba wana wa Israel, ukisoma kwenye Kutoka 17 mstari wa kwanza, walimnung'unikia Mungu kuanzia mstari wa kwanza kwamba tukikumbuka Misri tulikula nyama, kwa hiyo Mungu wewe si bora. Kwa lugha nyingine ni kusema kwamba Mungu wewe si bora kuliko tulivyokuwa kule Misri. Huko ndiko kunung'unika. Kunung'unika ni kusema kwamba Mungu ni bora nilivyokuwa niko duniani kuliko ambavyo niko sasa hivi na wewe, kwa sababu nilivyokuwa niko duniani vitu vilikuwa vina work out, lakini niko na wewe kuna vitu ambavyo vimesimama. Okay. Huko ndio kunung'unika. Kwa hiyo swali ni kwamba je, ni sahihi kwa Mkristo kuhuzunika na kunung'unika? For me I can say yes, ni sahihi. Kwa sababu kama binadamu sisi sio robot, unajua, sisi ni roho. Kuna namna tu ambayo tutahuzunika. Na ndio maana hata Biblia inasema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Kwa sababu pia kuna vitu ambavyo vinakuwa Roho Mtakatifu na ana expectation kwetu sisi kama wanadamu, lakini ambazo zinakuwa zimeenda tofauti na vile, lazima roho yake inahuzunika. Kwa sababu tunakuwa tunamtenga, tunasema kwamba subiri tufanye mambo yetu ya dunia, tutakurudia. Kwa hiyo lazima roho yake inavunjika. Kwa hiyo ni sahihi, lakini si sahihi kumnung'unikia Mungu. Biblia inasema, lakini ukisoma kwenye Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwamba kuna mambo ambayo yanatokea ambayo yanaweza kukufadhaisha wewe kama Mkristo, ambayo yanaweza kukuhuzunisha wewe kama Mkristo, lakini usifanye nini? Usifadhaike, endelea kumwamini Mungu kwamba Mungu anaendelea kutenda. But kwa nini nasema ni sahihi pia? Biblia inasema kila jambo lina majira yake. Ukisoma kwenye Mhubiri 3 mstari wa kwanza, pale imekwambia kuna wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kuhuzunika, wakati wa kufurahi, na wakati wa kupenda, wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. So ni sahihi kwamba kuna stage za maisha ambazo tunapitia kama Wakristo ambazo zinatuumiza, unajua, actually zinaumiza, unajua, unakuta umekaa kama Mkristo uko pure na kila kitu, kuna malengo ambayo ulikuwa umejiwekea lakini hayajatimia kama vile ambavyo ulitakiwa kutimia. Inakuhuzunisha nafsi kwamba Mungu, mbona imetokea hivi? Lakini Biblia imesema ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, samahani, sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 mpaka 18 inasema furahini katika kila jambo, ombeni bila kukoma, mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu nyinyi katika Kristo Yesu. So kama Mkristo ni sahihi kuhuzunika, kwa sababu hata kwenye Biblia pia kuna watu ambao wamehuzunika. Lakini mtu ambaye amehuzunika wa kwanza kabisa ambaye tunamtazamia ni Yesu Kristo. Na alihuzunika sehemu nyingi, lakini nimeweka hapa sehemu tatu. Ukisoma kwenye Yohana 11 mstari wa 33, Biblia inatuambia kwamba Yesu alifadhaika baada ya kuona Wayahudi na Martha na Miriam wanafadhaika baada ya kifo cha Lazaro kutokea, Yesu naye alifadhaika. Aliona vile alivyokuwa na uchungu mwingi moyoni kwa ajili ya Lazaro na alifadhaika. Na si kufadhaika tu, kusoma kwenye Yohana 11 mstari wa 35 inakwambia Yesu alilia. Nasema Yesu alilia machozi kabisa. Kwamba kwa hiyo kama sisi tunamtazamia Yesu, it's okay to feel like that, kwa sababu Yesu ni nusu mwanadamu lakini pia ni nusu Mungu. Simaanishi nusu ya 50, namaanisha 100% ni mwanadamu na 100% ni Mungu. Hicho ndio ninachomaanisha kwamba Yesu ni Mungu. Kama hujui, Biblia inasema kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 24 inasema nyinyi mmekuwa wa Kristo kwa kuwa Kristo ni Mungu. Yes. Kwa hiyo sisi Yesu ni mwanadamu na pia Yesu ni Mungu, lakini Yesu mwenyewe pia alifadhaika na alihuzunika. Kwa hiyo Yesu, kama tunamtazamia Yesu, tunaona kwamba ni sahihi kuhuzunika. Ndio, kuna mambo ambayo yanatuhuzunisha kama wanadamu. Unajua kuna vitu vingi ambavyo tunapitia. Sometimes tunatamani, labda natamani ningekuwa na maisha yangu mazuri, pengine ningeweza kutoa zaka. Kwa hiyo unakuta mtu ananung'unika. Pengine mtu labda unatamani, labda Mungu, ningekuwa na maisha yangu mimi nisingekuwa napitia yote haya ninayopitia. Unaweza kuwa unapitia manyanyaso, unapitia adha. Ni sahihi kuhuzunika kwa sababu ile huzuni yako unaweza ukampa Mungu kwamba Mungu, kuna 1 2 3, naomba unigange moyo wangu. Inawezekana ikawa huzuni yako ni pitio kati ya wewe na Mungu, kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Ayubu 36 mstari wa 5, inasema tazama Mungu ni hodari na amdharau mtu yeyote. Kwa hiyo inawezekana ukawa unapitia jambo fulani, una huzuni ya jambo fulani, mwambie Mungu kwamba Mungu, kuna 1 2 3 ambacho napitia, naomba unisaidie, kwa sababu wewe mwenyewe umesema kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 15 kwamba ukaniita siku ya mateso, nami nitakuokoa nawe utanitukuza. Kwa hiyo ni sahihi kabisa. Lakini pia tunaona ukisoma kwenye Yohana 12 mstari wa 27, Yesu pia alifadhaika. Pia waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7 inasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Unaona, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwa hiyo kufadhaika ni jambo la kawaida, lakini jambo la pili, Mungu anajishughulisha na fadhaa zetu. Kwa kama Mkristo unaweza kuhuzunika, lakini hakikisha huzuni yako na fadhaa zako zote unamkabidhi Bwana. That is what I can tell you kuhusu huu mstari. Lakini mtu wa mwisho hapa kumwelezea ni Ayubu. Najua watu wengi tunajua sana story ya Ayubu, what happened to him. Ni mtu ambaye Mungu aliruhusu ajaribiwe. Biblia inasema ukisoma kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 5 inasema Bwana humjaribu mwenye haki. Kwa hiyo Ayubu alikuwa ni mwenye haki mbele za Mungu na Mungu alimjaribu. Aliruhusu shetani amjaribu Ayubu. Kwa hiyo hayo Mungu aliyafanya kwa sababu alitaka aone mwenye haki wake atafanya nini baada ya kukutana na hayo mambo. Lakini tunaona baada ya yote kumtokea, moyo wa Ayubu ulifadhaika na ulijawa na huzuni. Kwa hiyo tunajifunza kwamba katika nyakati ngumu kama binadamu, kuna muda mioyo yetu haiwezi kuchukua tena yale ambayo yanaingia. Kwa hiyo nini kilitokea baada ya pale? Ayubu aliendelea kuhuzunika na kufadhaika, lakini fadhaa yake alipeleka mbele za Mungu. Na ndio maana nimesema Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Lakini pia Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 11 mstari wa 28 inasema njooni nyinyi wote kwangu msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo mizigo inaweza kuwa ni huzuni, inaweza kuwa ni uchungu, lakini hayo yote mpelekee Mungu. Ni sawa kuhuzunika kwa sababu hata Biblia, hata Mungu mwenyewe anajua kwamba kama binadamu kuna muda tuna feri, kuna muda tunashindwa. Na ndio maana ametupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, na ndio maana amesema ombeni nanyi mtapewa, Mathayo 7 mstari wa 7. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba tukiwa na huzuni tukiomba tutapewa. Na ndio maana tunaona hata Yesu Kristo mwenyewe alivyoona kwamba ana huzuni, kusoma kwenye Yohana 13 mstari wa 27, alianza kuomba, Mungu alimsikia. Akasema naomba unitukuze. Mungu alimtukuza akasema na nimekutukuza na utatukuzwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe huzuni zetu, kumbe fadhaa zetu ni kitu cha kawaida, lakini visituruhusu sisi tukaangukia kwenye manunguniko.
Ladies, nafikiri kufikia hapo mtakuwa umenielewa nini ninachomaanisha. Sisemi kwamba kila siku unaamka basi unanung'unika. No, don't get me wrong. Ila unaweza ukahuzunika kama binadamu, ni kawaida, lakini hakikisha huzuni yako unampa Mungu, huzuni yako unampa Yesu, kwa sababu yeye anayajua yote unayoyasumbukia. Kwa sababu ukisoma kwenye Yohana 16 mstari wa 33 anasema kwamba Yesu alisema kwamba ulimwenguni mna dhiki nyingi, jipeni moyo kwa maana mimi nimeyashinda ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu anajua kwamba ulimwenguni yapo mengi mengi ambaye yanaleta dhiki, yanaleta adha, yanaleta nini, lakini mwisho wa siku tunatakiwa tujue kwamba yeye kama Yesu alishinda, hata sisi tunaweza kushinda. Tuendelee kuomba na kumtumainia Mungu, kwa sababu Biblia inasema ombeni bila kukoma, Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 16. Kwa hiyo endelea kumwomba Mungu, haijalishi changamoto ni ngumu kiasi gani, haijalishi mambo ni magumu kiasi gani, but God is still good all the time. My name is Tabitha. Thank you for subscribe. Na familia yetu sasa hivi imeongezeka ladies. Kama haujui tuko 374 sasa. Tunaweza tukapungua, kuna watu ambao wanaweza waka unsubscribe, lakini all in all tuko 374. Safari yetu bado inaendelea. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Bye, see you next time.